Yes, mchezo umemalizika, Simba dhidi ya Wydad Athletic Club, na wekundu wa Msimbazi wamevuna alama tatu muhimu kwenye uwanja wa nyumbani wa Benjamin Mkapa, lakini Wydad wamepoteza kwa bao 2-0 kwenye uwanja wa ugenini. Huu umekuwa ni uwanja mgumu sana kwa Wydad kupata matokeo kwa siku za hivi karibuni. Wekundu wa Msimbazi wanasogea hadi nafasi ya pili kwenye kundi, huku ASEC Mimosas akiendelea kuongoza kundi hilo akiwa na alama 7. Simba wanafikisha alama 5 wakiwa wamecheza michezo minne. Nafasi ya tatu anaendelea kusalia Jwaneng Galaxy akishika kwa nafasi hiyo akiwa na alama 4 pekee, lakini nafasi ya mwisho yupo Wydad Athletic Club wakiendelea kuburuza mkia kwenye kundi wakiwa na alama 3. Wa kwanza na 7, Simba na 5, Jwaneng na 4. Wydad wanazo alama 3 pekee ambazo wamevuna hadi hivi sasa, wakiwa wamefungwa michezo mitatu na kushinda mchezo mmoja pekee. Hakika huu unaweza ukawa ni msimu ambao kwa Wydad ni msimu mgumu sana, hawajawahi kukutana nao kwenye ligi mabingwa barani Afrika. Lakini tuende moja kwa moja kwenye uchambuzi. Simba Sports Club walikuwa bora sana kwa dakika zote 90. Mipango ya kocha Benchikha kwa mara ya kwanza anaongoza Simba na uwanja Benjamin Mkapa kwa mashindano ya kimataifa, na hakika ameingia na approach iliyo sahihi ambayo imefanya Simba waweze kuvuna alama tatu zote muhimu kwenye uwanja wa nyumbani na magoli mawili, lakini pia na clean sheet kwa Ayoub Lakred. Leo man of the match kwangu mimi naweza nikaipeleka kwa Ayoub Lakred. Hakika amefanya save za maana kwa dakika zote 90, hasa kipindi cha kwanza aliamua kuwafanya Simba waendelee kuwa salama, aliamua kuwafanya Simba waendelee kujiamini zaidi ili waweze kucheza mchezo ambao ni wa kuvutia baada na kabla ya kuja kupata mabao kwenye dakika 36 na dakika 38 ambayo yalifungwa na Willy Essomba Onana. Onana ameonekana kwenye matukio mawili pekee ya mabao, lakini yamemfanya awe mchezaji mwenye thamani kubwa, kwa maana kwenye mpira wa miguu kinachomata siku zote unaweza ukawa na siku mbaya kazini, lakini ukiweka mpira wavuni unakuwa umecheza vizuri na unaonekana ulikuwa ni mchezaji miongoni mwa wachezaji waliocheza vizuri. Kwa hiyo basi man of the match tunaipeleka kwa Ayoub Lakred, goalkeeper wa Simba. Leo amefanya save za maana, lakini pia ukija performance ya mchezaji mmoja mmoja, yule Fabrice Luamba Ngoma hakika ni mchezaji haswa, anaifanya kazi yake vilivyo, anajitoa, ana uwezo wa kupiga pasi, ana uwezo wa kukaba, lakini pia anajitahidi kuchezesha timu ili iweze kupata matokeo zaidi. Na Chama siku moja niliwahi kuambia akiamua kuibeba mechi basi huwa anaamua na kuibebea na matokeo yake kabisa. Ukiangalia kwa dakika 30 za kwanza, Chama alikuwa ni mchezaji ambaye kabla hajafanyiwa sabu kipindi cha pili alikuwa bora sana kwa aina ya uchezaji, pasi ambazo alikuwa anapiga, namna alikuwa anaanzisha mashambulizi kutoka kwenye mabeki kwenda kwenye viungo wa juu na hatimaye kuwafikia washambuliaji mpaka wanakuja kutengeneza bao la pili kutoka kwa Willy Essomba Onana. Unaweza ukaona namna gani Chama alikuwa anawadanganya na kuwalaghai mabeki wa Wydad, kama anasogea anataka kupiga huku akaweka pasi kwa Mzamiru Yassin, baadaye akamwekea Onana, Onana akaweka kwa Mzamiru Yassin ikarudishwa. Mwisho wa siku wakapata bao la pili kiulaini, huku ikiwa ni counter attack ambayo mpira ulizimwa na Simba akapita nao. Kwa dakika zote 45 za kwanza Simba alikuwa bora possession, lakini baada ya kipindi cha pili kocha Benchikha akaamua kuja na mpango mpya ili kuweza kulinda matokeo, lakini pia kuhakikisha anavuna alama zote tatu kwa kuingiza mabeki ambao wana uwezo wa kukaba, lakini pia viungo ambao wana uwezo wa kukaba. Akaamua kumtoa Willy Essomba Onana na kuweka David Kameta Duchu, akamuingiza John Raphael Bocco, akamweka Abdalla, wote hao ni mabeki. Israel Mwenda akamuingiza ndani ili kusudi tu kuweza kuwa na wakati mgumu kwa Wydad kuweza kwenda kuishambulia safu ya ulinzi ya Simba, lakini iwe ngumu kumfikia Ayoub Lakred. Ndio maana dakika 90 zote kama dakika za 80 mpaka zinakwenda kuisha, Simba walirudi wakapaki basi, wakawa hawana mpango tena wa kushambulia. Kikubwa ni kulinda matokeo, kulinda kile ambacho umekwisha kukipata tayari ili uweze kuvuna alama tatu muhimu uwanja wa nyumbani. Hakuna haja ya kuendelea kupush zaidi timu ili kuweza kutafuta matokeo, ili hali tayari umekwisha kupata matokeo ya magoli mawili ambayo yanaweza kufanya ukavuna alama zote muhimu katika uwanja wa nyumbani. Dakika 90 full time, Simba 2 Wydad Athletic Club wakaambulia kupata 0, ambapo imewafanya waendelee kuburuza mkia kwenye kundi. Simba wanakwenda kuweka mazingira mazuri zaidi. Mechi inayofuata kwa Simba Sports Club ni dhidi ya Jwaneng Galaxy katika uwanja wa Benjamin Mkapa kabla ya kwenda kumaliza mechi yao ya ugenini dhidi ya ASEC Mimosas Ivory Coast. Simba iwapo atashinda mchezo wa Jwaneng Galaxy atakuwa amejiweka kwenye mazingira mazuri zaidi ya kwenda kufuzu, kwa maana atafikisha alama 8 kwenye kundi. Asante na bye bye.